Mheshimiwa Makamu wa Rais, huyu ng'ombe kama ameshaliwa sasa, lakini kuna huu mkia huu unasumbua sana. Mwezi wa 11 mwaka jana aliyekuwa waziri wa maji Injinia Kamwelwe alikuwa hapa site na akatuambia kwamba ifikapo mwezi wa tatu mwaka huu mkandarasi wa kusambaza mtandao mpya wa mabomba ya maji atakuwa amepatikana na kazi itaanza. Mheshimiwa Makamu wa Rais, simchongei kwanza, yeye sio waziri wa maji sasa hivi, lakini niseme tu serikali ni moja. Tunaomba Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa ujio wako iwe changamoto Wizara ya Maji na hususan mtani wangu mkuu CEO wa DAWASA ambayo yuko hapa mkono wa kulia, basi ahadi ile ya waziri mwezi wa 11 mwaka jana itekelezwe, kwa maana tanki ile pamoja na ukamilifu wake, lakini halitotusaidia kama kazi ya usambazaji wa mtandao wa mabomba ya maji katika mji wetu wa Bagamoyo haitoanza mapema. Inaweza ikakaa tu kama sanamu, picha tutakuwa tunakuja, viongozi mkija tutawaleta, mtatembelea, lakini itakuwa bado haitupi faraja ile ambayo tulikuwa tunaitegemea.
Sasa kwa mji wa Bagamoyo tunakamilisha mradi mkubwa ambao ndani ya siku 2 utakuwa umekamilika kabisa, na tunatarajia mwezi Novemba kuanza kuzindua. Mradi ule utasambaza maji maeneo yote yanayozunguka mji wa Bagamoyo na Bagamoyo yenyewe, na kwa sababu kiu ya maji ni kubwa sana, tunakwenda kuunganisha mradi ule na mtandao uliopo sasa, mtandao wa zamani ambao kimsingi ulikuwa una bomba lakini haukuwa na maji ya kutosha. Kwa kazi ile itaanza ndani ya siku 2 zijazo baada ya kuunganisha tenki jipya na tenki la zamani ambalo liko pale kwa mkuu wa wilaya. Kwa nadhani kabla ya mwisho wa mwezi huu kuisha, maeneo mengi ambayo yana mtandao sasa yatapata maji. Lakini pia tumepata pesa kutoka Benki ya Dunia jumla ya bilioni 110. Tuna mradi mkubwa wa usambazaji unaanza, na kwa sababu mkoa wa Pwani umejikita sana katika viwanda, mradi ule utaanzia mkoa wa Pwani, hususan eneo la Bagamoyo. Kwa hiyo tunakwenda kusambaza mabomba Bagamoyo mjini kurudi maeneo mengine ya Salasala, Bunju na maeneo mengine ya mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo Mheshimiwa Makamu wa Rais, niwahakikishie ndugu zangu wa mkoa wa Pwani na hususan wilaya ya Bagamoyo, changamoto ya maji inakwisha, na kabla ya mwezi Juni mwakani itakuwa historia imekwisha kufungwa.
Utoaji wa maji utaanza siku 2 zijazo, ingawa mradi bado unaendelea na kazi na haujafunguliwa rasmi, lakini kwa majaribio wataanza siku 2 zijazo, na nadhani inshallah Mungu atasaidia maji yaende vizuri kwa wananchi. Lakini niwapongeze pia DAWASA kwa haraka haraka kujichanganya vizuri DAWASCO na DAWASA na kufanya kampuni moja, kampuni ambayo sasa inafanya kazi kwa spidi kali, inakwenda kwa kasi, inakwenda vizuri. Kwa naomba niwapongeze sana DAWASA kwa kazi hii nzuri ambayo mnayofanya.